Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote pale unapotutazama, karibu ni katika mwendelezo wa kutazama historia zetu katika vitu mbalimbali, majina ya miji na vitongoji vyake, historia ya mambo tofauti tofauti katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Naitwa Salmini Juma Salmini, tuwe pamoja hadi tamati ya kipindi hiki. Tupo na mwanahistoria wetu, mzee wetu Bwana Amir bin Amir bin Sudi. Ni mzaliwa wa Bwejuu, ana mengi sana kukujuza. Lakini leo mtazamaji, tunakwenda kutazama nini hasa? Tunakwenda kutazama historia ya mji wa Darajani. Mengi sana utapata kuyasikia. Mzee Amir, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Habari za Bwejuu?
Bukheri wa afia.
Karibu katika studio zetu za Al Fatah TV.
Asante sana.
Naam, kama tulivyoambia watazamaji wetu, leo tunakwenda kutazama historia ya mji wa Darajani. Bila shaka Darajani ni mji mzuri sasa. Wananchi wamekuwa wakiutumia katika matumizi mbalimbali ya biashara na harakati mbalimbali. Hebu turudi nyuma kabisa. Tunapozungumza mji wa Darajani, hili neno daraja likoje hasa? Kulikuwa kuna daraja ama ilikuwaje mpaka tukapata hili jina la Darajani? Halafu tuingie kwenye mengine. Karibu.
Inshallah, asante. Darajani, kabla ya hapo hapakuwa na daraja, lakini palikuwa na mto, mto wa maji mengi. Mto huo ulikuwa unatokea katika mtaa wa Funguni uliokuweko upande wa kaskazini, na mto huo ulikuwa umesababishwa na maji ya bahari yakitoka kaskazini yakielekea kusini. Maji hayo yalikuwa yakifikia Kizingo. Kwa vile sehemu ile yote ilikuwa huwezi kutoka ng'ambo, sehemu ya ng'ambo kuelekea Mji Mkongwe mpaka uvushwe. Na kwa zama hizo palikuwa unavushwa, palikuwa na vihori, na ilikuwa kuvushwa mtu mmoja kulikuwa na thamani ya pesa moja, pesa shaba unalipa. Kulikuwa na pesa za baraghas, unalipa pesa moja unavushwa. Na hii ndio sababu baina ya ng'ambo na Mji Mkongwe, kwa sababu Mji Mkongwe mwanzo wake ulikuwa kama kisiwa, na huku ng'ambo ndo unakuja moja kwa moja sehemu za Kisiwandui. Baina ya Kisiwandui na kuja darajani huku lazima uvushwe. Ukitoka Kisiwandui unataka kwenda minara miwili lazima uvushwe. Hii iliendelea tokea nyuma kabisa, uhamiaji wa watu katika kisiwa cha Unguja tokea karne ya 11, lakini mpaka ilipofika mwaka 1917 utawala wa Said Khalifa bin Harub, yeye ndo akaamua kufukia mto ule, ukafukiwa mto ule mnamo mwaka 1917, na daraja likajengwa, daraja la mbao. Wakati huo upo mto, ni mbao zilizojengwa karibu na hivi sasa pale mnapoona duka ya vioo.
Duka la vioo
Ehe, yani barabara lilokuja zake Mlandege, uchochoro uliokuja zake kutoka Mlandege ukaja zake upande wa magharibi mpaka kukabiliana kabisa na lile jumba la treni. Pale ndo ilikuwepo hiyo daraja hasa ya mbao zilizojengwa. Na ukija kusini kidogo unakuta jumba lile lililokuwepo sasa la makao makuu ya CCM Kisiwandui, ambapo wakati huo pale pakiitwa Mapipa Ngozi nyuma au Kisiwa Ndui, unaweza kuita Kisiwa Ndui, unaweza kuita Mapipa Ngozi.
Kisiwandui.
ambapo upande wa magharibi ya jumba lile ndo ulipita mto ule. Mto ule ukaja zake na kusini ukapita Wales upande wa magharibi kidogo, ambamo mle mlimopita barabara kuu ndo ulipita mto ule ukaja zake ukakata uwanja wa Mnazi Mmoja na maji yake moja kwa moja kumwagika Kizingo.
Asante mzee Ameri. Sasa tunapozungumza Darajani, kabla ya kuingia ndani kabisa, tunakusudia ni eneo gani hasa? Darajani ni wapi na wapi katika mipaka yake?
Darajani upande wa mashariki kuna Vikokotoni upande wa mashariki, lakini ukija upande wa magharibi utakuta sehemu za ule Mkunazi pia ilikuwa katika sehemu ya Darajani mpaka Soko Mhogo kule ndo mipaka baina. Ukija kwa huku upande wa magharibi ndo unakuta mipaka ya hilo daraja. Na kaskazini, upande wa kaskazini imekuja zake mpaka kufikia Ngazi Nje. Lipo jumba moja tunaita Ngazi Nje kabla ya kufika Malindi. Hii yote ilikuwa shehia Darajani.
Aha. Na tunaambiwa wanahistoria wanatueleza kipindi kile mji mkubwa ulikuwa ni Tumbatu, lakini leo hii mji mkubwa ni Darajani.
Na
Harakati zote pale utazipata. Hebu tueleze kidogo mzee Ameri, Darajani kipindi kile ilikuwa ni kama eneo gani hasa? Wakati mji mkuu ama mji na mambo ya watu ulikuwa ni Tumbatu.
Tayeb. Zama hizo Darajani ilikuwa haikutoka jina. Zama hizo Darajani ilikuwa haikutoka jina. Darajani ilitoka jina wakati wa kujengwa hiyo daraja yenyewe, ndo ilitoka jina. Lakini kwa zama hizo huko nyuma, wakati wa mji mkuu wa Tumbatu, tukumbuke kwamba wakati huo Stone Town, yani majumba ya mawe, si mjini. Zama hizo mji wa Unguja hasa huu ulianza kuvuma mnamo mwaka 1806 baada uhamiaji wa Said bin Saidi, na ndo hasa mji wa Unguja ulipoanza kujengwa. Na ikumbukwe kwamba kuanzia karne ya 11 mpaka kufikia mwaka 1806 ilikuwa mji mkuu nyuma huko ni Tumbatu kwa watu wa kaskazini, na kwa watu waliokuwa wanaishi kusini ilikuwa mji mkuu Unguja Ukuu. Zanzibar ilikuwa Unguja na Pemba, lakini kwa upande wa Unguja pia kulikuwa kuna tawala mbili. Watu wa kaskazini walikuwa na utawala wao na watu wa kusini walikuwa na utawala wao. Utawala wa kaskazini Unguja ulianzishwa na mtawala Muhammad bin Ali wa Ali bin Din, na kwa watu waliokuwa wakiishi kusini utawala wao ulianzishwa na Hassan Ali Ali bin Din. Watu hao ndugu moja, baba mmoja, mama mmoja, hao walikuwa ni Washirazi, na hao walikuja jumla ya wao watu wanne: Muhammad bin Ali, Tunda Ali
Asante, asante sana mzee Ameri.
Hassan.
Unajua kipindi chetu hiki tutakuja kuzungumza mambo mbalimbali hususan hizo tawala, lakini leo tubaki hapa hapa kwenye mji wa Darajani.
Naam, inshallah. Sawa sawa,
Ukipita saa hizi baadhi ya wazee wanatuambia pale bwana, palikuwa pana maji matupu, tusione tunakanyaga vile tunatembea kwa kujidai, lakini palikuwa pana maji pote.
ndio.
Hebu tueleze nawe unatuambia vipi?
Ni kweli palikuwa na kima kikubwa cha maji Darajani palikuwa na kima kikubwa cha maji kwa sababu pale kama inapita motukari nzito ya tani 10 kuendelea utaona pana ndindima, na hii ni kwa sababu pale chini pamezikwa makalbi yenye upana wa futi 6 chini.
Miaka gani hiyo?
1917 Ndio unafukiwa mto ule kutoka kaskazini kule sehemu za Malindi mpaka kufikia Kizingo. Mto huo ulifukiwa na serikali 1917, ukafukiwa mto wa Darajani. Daraja likaanza kuvunjika mwaka huo, ikaa si Darajani tena. Lakini kuanzia falme za Kiarabu huko Said bin Said, Barghash, Majid, kina Majid, kina Barghash, kina Said Khalifa bin Said, Ali bin Said, palikuwa na daraja na pakatomolewa jina la Darajani.
Asante. Na Mzee Ameri, tunapozungumzia Darajani kuna vitu tofauti tofauti. Kuna mfano lile, kuna marikiti pale, kuna lile kanisa la Mkunazini na vitu vinginevyo.
Na
Je, ile marikiti ilikuwepo tokea mwanzo?
markiti ilijengwa pale wakati wa utawala wa Said Barghash bin Said, alijenga markiti ile, baadaye likajengwa na jumba la treni lile, lakini jumba lile kwa wakati huo baada ya kujengwa ilipewa Wizara ya Maji, likawa chini ya Wizara ya Maji, si kama hivi lilivyo hivi sasa, kwa sababu utawala wake yule Said Barghash ndo alovuta maji Mwanyanya akayaleta mji mkongwe wa Zanzibar. Na kwa bahati nzuri ikatoka hoja ya kwamba baraza lake la mawaziri likamwambia, vipi umeleta maji hapa, maji haya nani atasimamia kuyatengeneza wakati yanapoharibika? Au itabidi watu walipe kodi, walipishwe kodi. Lakini Said Barghash akakataa watu kulipia maji katika mji wa Zanzibar, mji mkongwe. Na kwa maana hiyo akasema mtajenga jumba na milango ya maduka, na baadaye hili watakodishwa watu, gharama zake zote itapewa idara ya maji. Na ndio maana ukaona jumba la treni lile likajengwa mwaka huo. Baadaye likawekwa milango ya maduka, watu wakawa wanakodishwa na kulipiwa maji.
Asante. Mzee Ameri, una mambo matamu matamu.
Na
Na tunapozungumza Darajani, ule mji wote wenyeji wake hasa ni nani? Nani aliyokuwa akiishi pale?
Darajani kwa kuwa kihistoria inatokana na biashara. Mji wa Darajani ndio ulikuwa makao makuu ya biashara katika Unguja na Pemba. Makao makuu ya biashara ya kila namna ni Darajani, na ndio maana hata CJ ilikuwa Darajani. Serikali ilikuwa ikinunua karafuu, mbata zote zikinunuliwa Darajani, na ndio maana Darajani pamechimbuka mambo mengi. Kwa mfano, utagundua fujo nyingi zilizotokea Zanzibar zilianzia Darajani. Kwa mfano kama vita vya Mbata, yani vita vya Kamardin. Kamardin huyu alikuwa mzungu, alipigana na Arabu. Vita vilipiganwa Darajani pale, na matokeo yake vita hivyo wakafa watu wawili, Mwarabu mmoja na mzungu mmoja, huyo Kamardin akapoteza uhai wake. Kwa hivyo Darajani kila kitu kilikuwa kikianzia Darajani, na biashara zilianza kutoka Mchangani, Mlandege huko zikaja zake ukijua mpaka kufikia Darajani, lakini Darajani ndiyo kitovu hasa. Na utagundua hata fujo zilizofanyika mnamo yani vita vya mnamo mwaka 1961 vilizuka pale pale Darajani pia kadhalika.
Asante. Bila shaka Mzee Ameri, Darajani kuna mengi na yote tutakuja kuyazungumza inshallah.
Sawa sawa.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, popote pale unapotazama, bila shaka umefaidika mengi sana katika kujua historia ya mji wa Darajani leo ambao unatembea, lakini kumbe hapo palikuwa pana maji asili yake, pakaja daraja na vitu vinginevyo. Mzee wetu mwanahistoria wetu Mzee Amer bin Amer bin Sudi amekutosheleza bila shaka katika hilo. Lakini pia tunakwambia Usiache kuitembelea TV yako ya Al Fatah TV, utapata mengi sana kuhusiana na historia. Hadi hapa ndio tumefikia tamati. Naitwa Salmin Juma Salmin, asante kwa kutazama wa shukrani.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.